Songa songa, my friend, songa. Ile mzigo ingine imeenda mguu. Ilikuwa mbele.
Inshallah. The mystic shit. Amevaa kama kuna wasee wanalipuliwa leo. Kibe. Eh, Kibe unakaa kulipua watu bana vile umevaa.
Kuja hapa nyuma.
Na hii jamaa uko refu bana. Wewe mleteni huku.
Hey, leo jana Kibe alifanya ile kitu. Kibe amefanya ile kitu. Hey, wale wa Kenya na kimbelembele zao na YouTube zao na makamera zao na masimu zao na mambo zao kuhoji watu. Kibe alifikisha tu hivi kwa airport. Amevaa kama Muislamu hapo. Amevaa kanzu ya white. Amevaa scarf hapo hiyo ya kijeshi. Ameweka Arafa hapo juu. Hey, mpaka watu wanasema mashallah, mashallah, wanamwambia Kibe hivyo. Kibe amewalenga. Hakuna views, hakuna report, hakuna interview, hakuna maswali, hakuna kukuru kakara. Kibe anawalenga tu, anawalenga tu, anawalenga tu. Na vijana wameenda wa airport mapema, wanamngoja 2 hours. Kibe anakuja na kamera zao ziko in, akina Tumbili, akina name them, wale mabloggers, name them. Kibe alifanya ile kitu na Kibe mimi nilijua Kibe atawalenga. Akina Kioko, Mkamba nyeusi, Mimi nilijua Kibe atafanya hiyo kitu na Kibe amefanya hiyo kitu. Kwa sababu gani? Wakati channel ya Kibe ilifungwa, walisherekea. Walisherekea mbaya sana. Walitoa nguo wakisherekea kwa barabara, Kibe channel yake imefungwa. Wakati Kibe alishinda award huko South Africa, hakuna mtu alimpongeza Kibe. Hawa wote unaona na kamera zao hawakumpongeza Kibe, wakamwambia Kibe good luck, Kibe good mzuri, Kibe whatever, hawakumwambia. Mtu ambayo Kenya mzima alipongeza Kibe ni senator anaita Omtatah. Senator sijui wa Bungoma, sijui wa Kakamega. Huyo ndiye alimtetea Kibe, alimpongeza Kibe. Lakini nyinyi na kamera zenyu na YouTube zenyu na view zote haukumpongeza Kibe. Kibe umefanya mzuri kwa lenga, umefanya mzuri kukataa interview zao, umefanya.